Stadi tano za kiongozi ambazo unatakiwa kuwa nazo. Wewe unaongoza kampuni, unaongoza taasisi, unaongoza biashara, unaongoza maisha yako. Stadi tano za muhimu sana ambazo ukizifahamu na kuzitumia zitasaidia kukutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine. Jambo la kwanza ni uaminifu. Jenga tabia ya uaminifu kwa ambao unawatumikia na wale ambao unashirikiana nao, ili uendelee kupewa ushirikiano na watu wengine. Kuwa mwaminifu kwa mali uliopewa kusimamia, lakini kuwa mwaminifu kwako binafsi kwa mambo ambayo umeapia kuyasimamia. Kuwa mwaminifu kwa hayo mambo inaongeza sana ukubalikaji wako kwa watu, lakini inaongeza sana uwezo wako wa kiuongozi na kuaminiwa. Jambo la pili, uwezo wa kuamua. Unapokuwa kwenye nafasi kubwa katika biashara, unapokuwa kwenye nafasi kubwa katika taasisi, huenda wewe ni kiongozi wa dini mahala fulani, ni mchungaji, ni askofu. Kama kila siku watu wanakuja kwako na matatizo, wanahitaji maombezi, wanahitaji kusaidiwa, watu wanahitaji mikopo, ni benki na vitu vya namna hiyo, huamui, mafaili yanajaa, manake hufai kuwa kwenye nafasi. Kwa hivyo ili uwe kwenye nafasi nzuri na inayojenga uwezo wako mzuri wa kiongozi, lazima uwe na uwezo mzuri katika mambo ya kuamua. Lakini jambo la tatu ni team building, kujenga team. Uwe na uwezo wa kuwatengeneza watu wengine mkakaa pamoja na kushirikiana katika kazi. Ikiwa wewe ni mtu ambaye kazi yako ni kujaribu kuwagawanya watu, unatengeneza makundi, hawa wananiunga mkono, hawa wanifai, hawa ni wa yule, manake itakuwa ngumu sana kuweza kuachieve kitu ambacho unakifikiria. Fikiria ni kiwanda, alafu ndani ya kiwanda mle mnafanya production lakini imegawanyika. Manake hata product ambayo mnakusudia kuipata wakati fulani mnaweza kupata defects nyingi sana, lakini ni kwa sababu tu kuna mahala fulani kuna watu wanasema hilo ni la yule, hasa likiharibika. Mtu fulani amechelewesha process mahala fulani, anasema hiyo hata ikitoka ina hii ni kwa sababu ya mtu fulani. Kwa sababu umeshindwa kuwajenga wale watu katika umoja, wakaweza kufanya kitu fulani katika umoja ambacho kinaweza kikaleta madhara, kinaweza kikaleta ufanisi mzuri katika kazi ambayo wanaifanya. Lakini jambo la nne ni kujitegemea. Unapokuwa kiongozi, penda kujitegemea. Usiwe mtu ambaye kila kukicha wewe unafundishwa leo, kesho unarudia kuuliza kitu kile kile. Unafundishwa kingine, kesho unarudia jambo lile lile. Unawachosha watu wengine. Unapopewa maelekezo zingatia. Kama huwezi mahala fulani, andika vile vitu ambavyo unaelekezwa kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Jifunze kujitegemea, usiwe mtu wa kuuliza. Umeachiwa ofisi, umekaimishwa, bwana wewe utakaimu kwa nafasi fulani hapo. Kila siku ni simu zinapigwa, bwana hiki kimekaa hivi, hiki no. Unapopewa nafasi maanake umeaminiwa. Kwa hivyo jifunze kujitegemea. Upige simu na kutafuta msaada kwa mambo ambayo ni magumu sana. Lakini kuna vitu vya kawaida sana ambavyo unapouliza sana, hata wale waliokupatia nafasi wanakuwa na mashaka na uwezo wako kwamba inakuwaje umeachiwa tu siku mbili unahangaika hivyo, ukiachiwa mwezi mzima, ukiachiwa mwaka, ukiachiwa uongozi inakuwa namna gani? Kwa hivyo jifunze kujitegemea, ni eneo zuri ambalo litakujengea uwezo mzuri katika eneo la uongozi. Jambo la tano ni wafundishe wengine. Aspire others to dream more, to do more, to do the best. Saidia watu wengine wajifunze na watu bora zaidi. Usiwe mbinafsi. Kuna watu wakijaliwa kuwa katika maeneo fulani, Mungu amekupa, umekuwa mkurugenzi mahala fulani, umekuwa mshauri mahala fulani, hutaki kabisa mwingine apate ile nafasi. Jifunze kuwapatia wengine nafasi. Pale ambapo unaona kuna fursa zinajitokeza za kuwasaidia watu wengine kukua, ruhusu wakue. Pima uwezo wao polepole wanavyokuwa wanapanda, kama ambavyo wewe uliaminiwa ukapanda. Kushindwa kuwatengeneza watu wengine katika mazingira hayo, maana yake ni kwamba siku wewe ukiondoka, hicho unachokifanya kitakufa. Kama ni kampuni itakufa, kama ni biashara itakufa, kama ni taasisi itakufa. Kwa hivyo kiongozi mzuri ni yule ambaye anawasaidia watu wengine kuziona ndoto zao, lakini kukua katika eneo ambalo wanalifanyia kazi. Karibu, endelea kutufuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. Usisahau kusubscribe YouTube ili tuendelee kujifunza pamoja. Tafadhali comment, share kile ambacho umejifunza ili tuendelee kufundishana zaidi. The world is open, look closely.